Naitwa Deogratias Clayton Ndano, ndio mfanyabiashara wa Kariakoo mtaa wa Grey.
Uko hapa kwa muda gani? Kwa siku ya kwanza,
Toka siku ya kwanza, siku ya Jumamosi iliyoporomoka jengo ile kwenye saa 3 nilikuwa nishafika maeneo haya. Ndio.
hali ya uokozi mpaka sasa siku ya tatu iko vipi? Ile mawasiliano na watu ambao wako chini yanaendeleaje?
Kwa kweli siku ya kwanza tulikuwa tunapata mawasiliano na watu walioko chini. Na tunashukuru Mungu, waziri mkuu aliwahi kufika. Alipofika waziri mkuu siku ile ya kwanza ya Jumamosi, timu nzima ya wanajeshi pamoja na serikali walikuja hapa, wakaanza taratibu za kuokoa watu. Tuliwapata baadhi ya watu, wale waliopatikana wamekufa na wengine walipatikana wakiwa hai. Na Jumapili vivyo hivyo, kuna watu waliopatikana wakiwa hai na wengine walikuwa wamepoteza maisha. Na mpaka leo tunavyoongea bado kuna watu ambao wako chini. Sasa kwa sababu mawasiliano yashakata, hatuelewi ni kwa sababu ya chaji zimeisha kwenye simu, hatuelewi ni kwa sababu ya nini, kwa sababu watu ambao hawaonekani huwezi kujua kinachoendelea chini. Lakini timu ya uokozi kwa kweli inafanya kazi kubwa usiku na mchana toka juzi Jumamosi nilivyoona, na sisi tukiwa nao hapa Bennett, wamejitahidi kadri ya uwezo wao, kwa sababu jengo hili ukiangalia jiografia yake lilivyodondoka na namna ya kuwaokoa huwezi kutumia, hawatumii nguvu kubwa, ila wanatumia akili kubwa sana. Kwa hilo tunamshukuru mama kwanza, Mama Samia Suluhu Hassan ameweza kuwaelekeza na lile aliloelekeza linafanyika. Kwa hilo tunamshukuru kama wafanyabiashara wa Kariakoo.
Umezungumza kwamba mawasiliano yalikuwa yanaendelea na watu ambao wako chini, pengine mpaka dakika hii mawasiliano yamekata, pengine uwezekano wa kuwapata uko vipi? Maana mchakato unaendelea.
Kwa sisi matumaini yetu uwezekano wa kuwapata upo, kwa sababu kama tumeweza kuokoa watu 86 na bado na hao 15 waliopoteza maisha au 16, bado sisi imani yetu kwamba tutawapata, ila changamoto ni kwamba tunawaombea, hatuombi kwamba tuwakute wamefariki, lakini tunawaombea tuwakute hai. Ila kazi ndio inavyoendelea kama unavyoona, timu yote ipo, mkuu wa mkoa ni unamuona, wafanyabiashara, baadhi ya wafanyabiashara wenzetu na timu nzima iliyotumwa kwa ajili ya kazi hiyo iko hapa. Kwa hilo nashukuru Mungu.
Kwa leo toka asubuhi mpaka sasa hivi, pengine kwa watu ambao wako kule chini ambao ni wahanga, na pengine wale ambao bado mawasiliano mpaka dakika mwisho mnawasiliana, pengine uwezekano wa kuwapata uko vipi na wenyewe pia?
Kwa kweli sasa hivi hakuna mawasiliano aina yoyote ya walio chini na hao waokozi, kwa sababu hatuelewi sababu ni nini, ila kikubwa tunahisi kwamba labda kwa sababu simu zimeisha. Kama atakuwepo hai mtu basi simu itakuwa imeisha chaji, kama unavyojua toka juzi mpaka leo ni muda mrefu, ila hatuwezi kukadiria lolote, ila bado mapambano yanaendelea tena kwa nguvu kubwa tu, na bado watapatikana watu. Ndio.
Kama mjumbe wa jumuiya ya wafanyabiashara soko la Kariakoo, pengine wafanyabiashara wengine ni kipi ambacho wanazungumza kwa sasa hivi, pengine hali zao ziko vipi, achilia mbali hofu ambayo walikuwa nayo kwa hivi sasa?
Yaani mimi kikubwa ni kuwaomba serikali ikiwepo mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kuna majengo haya yamejengwa siku nyingi sana. Yamejengwa kama miaka 1996, 97 na kuendelea, ambayo walikuja wawekezaji na naweza nikasema ni feki, walikuwa wanafanya kazi, wanawekeza kibiashara. Anaingia mkataba na mzawa kwamba bwana nakujengea nyumba ndani ya miaka 10, mimi nachukua hela miaka 10, labda anamwachia hapo frame 2 3 za kupata tu riziki. Baada ya miaka 10 anamwachia lile jengo. Sasa yule mtu sio hawezi kujenga kitu ambacho kitambana yeye. Anajenga jengo ambalo anakisha atavuna faida kubwa. Kwa maana hiyo hajengi kwa ule ubora unaotakiwa. Ndicho kilichofanyika Kariakoo. Na yapo majengo mengi mpaka sasa hivi ambayo yako katika hali hiyo. Watu walivuna pesa na sasa hivi hata hawapo tena Kariakoo, wameshaenda kujiwekeza miradi yao sehemu nyingine, lakini wameacha yale majengo. Na kibaya zaidi yale majengo yameachwa, alafu wale walioachiwa ni wazawa kweli, lakini hawana uwezo wa kuendeleza. Kwa hiyo wamekuja tena wafanyabiashara, kwa sababu sasa hivi wafanyabiashara wamechipuka wenye hela wengi, wamekuja wameyanunua yale majengo. Sasa kwa kuyanunua hawawezi, sasa hivi biashara imetanuka, anataka mafremu yawe mengi tofauti na wale walivyojengewa kipindi kile, wafanyabiashara walikuwa wachache. Kwa hiyo anajitahidi kutoboa toboa, kama fremu zilikuwa 3 kwenye jengo anataka ziwe 10 ili avune hela, na sio kulijenga ili ndani ya miaka 5 tena mingine ndio ajenge lile jengo. Kwa maana hiyo hicho ndio kinachotokea sasa hivi. Kwa hiyo anakuja mtu ananunua jengo, anaona bana mimi nishatoa fedha zangu, sasa kinachotakiwa niongeze frame ziwe nyingi au niongeze masto yawe mengi ili niendelee kuvuna kwa wingi mpaka hapo nitakapopata uwezo wa kujenga. Kwa hiyo haangalii kwamba wale waliokuwa wamejengewa ambao ni wazao walijengewa kwa mkataba, lakini kwa kiwango gani, haangalii hilo. Na ndicho kinachotokea. Kwa hiyo serikali kama serikali, kinachotakiwa sasa hivi ipitie jengo moja baada ya lingine.
Majengo yaliyojengwa zamani kipindi hicho, yani miaka hiyo bado biashara haijawa kubwa Kariakoo. Nzeni baada ya hapo, kama ni kubomolewa yabomolewe. Kama mtu hawezi kujenga, bora hata serikali iingie ubia wa kuyajenga katika ubora unaotakiwa ili si tunusurike wananchi. Lakini pindi watakapoacha hivyo, kuna majengo mabovu mengi sana ambayo yapo yalijengwa kipindi hicho kwa mikataba hiyo tunayoongelea.